Ambayo ni timu yako na leo umeangalia mechi ya Yanga. Kiufundi unaona wapi ambapo Simba wanaweza wakarekebisha makosa kuelekea mchezo wa tarehe 8 ili waweze kuepuka kipigo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa ambayo inaonekana imejijenga zaidi kwenye ubora kwa misimu mitatu?
Yani unajua kitu ambacho Simba tumekosa, unajua kuna kitu ambacho kinaitwa quality. Yanga sasa hivi yuko kwenye quality nzuri, Simba sasa hivi tuko kwenye fomu. Kwa lazima turekebishe fomu yetu ili kusudi twende kwenye ile quality ambayo tulikuwa tunaitaka. Simba yangu mimi pale ambako nilikuwa nataka naweza nikasema ni 50%. Kiwango ambacho imeonyesha jana ni 50%. Kwa lazima kurejesha yale makali yetu. Nadhani kocha ni kocha kijana, ameona yale mapungufu yote ambayo tulikuwa nayo. Ndio maana unaona sisi mwaka huu zaidi ya wachezaji 8 wameingia kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunahitaji kumpa muda kocha akae na timu kwa ujumla. Lakini mimi na imani kabisa kocha leo, mechi ya leo ameona udhaifu wa Yanga, pengine pia Gamondi naye alikuwa anaficha silaha zake za kivita ili kusudi tusiweze kumuelewa zaidi. Lakini kupitia wale wachezaji wetu ambao ni wadogo wadogo ambao mili nataka akili nataka, na imani tunaenda kushinda mechi ya tarehe 8.
Tamasha la mtani ukiachana kwenye pitch unalipa asilimia ngapi? Ukisema uskeli kati ya kuanzia 1 mpaka 10 unalipa ngapi tamasha la mtani?
Nalipa 5% nadhani katika matamasha yao yote, ili mimi nadhani mimi nahudhuriaga matamasha yote ya Mwananchi, nadhani hili ndo tamasha lao zuri, naweza nikasema. Tamasha la mpira Simba Day, no, hakuna kitu cha kuweza kusema hivyo. Lakini Yanga kwa hili hapa naweza nikasema katika matamasha yao yote hili ndo tamasha bora sana.
Kwani umelipa 5?
Wameweza sana kuliandaa vizuri. Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tuvioni kidogo tumeweza kuviona. Kwa hiyo nawapongeza sana, wameweza kuliandaa vizuri. Ukiangalia hata kwa mashabiki pia namna ambavyo wameandaa, na hapa kongole pia.
William, Chama na Jean Baleke mlikuwa nao msimu uliopita, wako Young Africa msimu huu kuelekea kwenye mchezo wa dabi, pengine unaamini wanaweza kuwa na kisasi na timu yenu?
Siwezi nikasema kisasi kwa sababu wao wamekuja wamesajiliwa sasa hivi ni wafanyakazi wapya wa Yanga, na wanatakiwa waitumikie Yanga yao na waweze kuonesha maajabu. Kama watapata nafasi, Chama ni mchezaji mzuri sana, yani sana tena sana sana, na Chama ni mchezaji naweza nikasema wa maajabu. Kama atapata nafasi anaweza akafunga. Huu ni mpira bwana, mpira una maajabu yake, mtu yeyote anaweza akageuka shujaa pia. Kwa hiyo mimi nampongeza, na pia Baleke ni mchezaji mzuri sana, ni mfungaji mzuri kwa Yanga hii ambayo ina viungo wengi, wapishi wengi wa kutengeneza mpira. Baleke pia naye anaweza akafunga pia. Naam, lakini sio kwamba ni mechi ya kisasi. Wao wanatakiwa waoneshe ule wajibu wao kwamba wamesajiliwa na Yanga kuja kufanya nini. Kile kitu ambacho watakionyesha kama wataweza kuscore ndio kilichowafanya wawe Yanga.
Sasa unatazama Simba jana ambao ni timu yako na umeona Young Africa leo, lakini pia unawafahamu kuanzia msimu uliopita. Pengine unaamini bado mmeweza kwenda na ule uoga wa kukutana na Yanga ambao waliwanyanyasa msimu uliopita?
Siwezi nikasema uoga kwa sababu wachezaji zaidi ya 8 ambao tulikuwa nao, ile mimi naweza nikasema ni Simba ya Tigo Pesa. Wachezaji zaidi ya 8 ambao tulikuwa nao msimu ule, mwaka huu hatuko nao tena. Hichi ni kikosi kipya. Nadhani vijana sidhani kama watakuwa waoga. Nadhani wataenda tu kupambana kwa jasho na damu ili kusudi kuweza kwenda kutetea na kuweza kufunga, kwa sababu unapofungua pazia la ligi usipomfunga Yanga unakuwa yani usipomfunga Yanga unakuwa hujaonyesha kitu chochote. Na ukizingatia kombe tuko nalo sisi la ufunguzi wa ligi, lazima tumfunge kusudi turudishe walau heshima yetu. Zaidi ya misimu mitatu, hata pia kuna nafasi ambayo makombe si pia tumeyamiss pia. Asante pia.